Chaneli yetu ya Mamdogo Beauty Training Center. Leo tunakwenda kuonyesha jinsi ya kustyle style kama mbili kwa mteja ambaye ametoka tu kufunga rollers kama hivi na akaamua kuchana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu hapo juu ili uweze kusubscribe channel yetu, lakini gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu pindi tunapozirusha. Style ambayo nitaichana siku ya leo inaitwa Way. Unachana nini shoga yangu? Way. Kwa hiyo nitamchana way kama hivi. Kwa hiyo ukishatoka kupaka mafuta nywele zako, utaanza kuzichana kwa kutumia kitana kikubwa. Utatumia kitana kikubwa ili nywele za mteja wetu zisijifunge. Lakini way nitakayoichana leo, nitachana way ya bobu. Nitamchana way ya bobu. Kwa hiyo utanyoosha nywele zako vizuri kabisa kama hivyo. Lakini utachukua kitana chako, utakuwa unafanya kama hivi, utakuwa unanyoosha nywele zako kama hivi. Kwa hiyo ukishamchana kwa kutumia kitana kikubwa, utachukua sasa kitana kidogo, utakuwa unakata mistari kidogo kidogo ili nywele zake ziweze kunyooka vizuri. Usimchane bila kunyoosha hivi nywele. Hii inasaidia hata kama mteja nywele zake zimeoza, itasaidia nywele zake ziweze kunyooka vizuri. Unaona hapa nakata kama hivi, alafu wakati nachana yaani kitana kinakuwa mbele, mkono unakuja nyuma, unanisaidia kufanya nini? Kunyoosha nywele zangu. Unaona kama hivi. Kwa kitana kinakuja mbele, nanisaidia kunyoosha nywele zangu hapa, afu nanyoosha nywele zangu. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment channel yetu. Lakini pia tunatoa kozi mbalimbali za urembo kama vile kusuka, kufanya makeup, masuala ya hair dressing, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha masuala ya kufunga malemba, lakini tuna kozi ya keki, tuna kozi ya ufundi cherehani na mapambo ya kumbi. Chuo chetu kinapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu na Kigamboni Feri. Kwa hiyo unaweza ukaamua ndio ukasoma full course au ukasoma short course, ni wewe tu mwenyewe. Unaona nywele hiyo inapopendeza eh? Kwa sababu tu tunachana kidogo kidogo, unachana kidogo kidogo. Endelea tu kuangalia video mpaka mwisho, utaona utaelekeza jinsi ya kukata hiyo way hapo. Hakikisha unanyoosha nywele zote kwanza. Nyosha kwanza nywele zote kama hivi. Kisha baada ya hapa tutamkata mteja wetu way. Sasa way yetu itapanda kidogo, itapanda kidogo kama hivi. Jamani, usisahau kwamba tunafundisha masuala ya urembo, tunafundisha kozi za kibiashara, kozi za kibiashara, kozi ambazo unaweza ukasoma na ukatoka hapo ukaajiriwa au ukajiajiri wewe mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo utahakikisha tu way yako umenyoosha vizuri, alafu kama utachana kama hivi. Mkono wako ni lazima uwe nyuma ya kitana ili ukusaidie nywele zisiweze kufanya nini, zisiweze kunyanyuka wakati wa uchanaji. Kwa mkono unakuwa nyuma ya kitana. Kila unapopitisha kitana, mkono wako unakuwa nyuma ya kitana. Kila unapopitisha kitana, mkono unakuwa nyuma ya kitana. Ukifika huku, hizi nywele zetu tutaziletea huku kama jinsi unavyoona hapa, tunavyoziletea huku. Tutakuwa tunaziletea huku kama hivi. Sasa tukifika hapa, nitanyanyua hii nywele. Nigeuze mteja wangu niweze kumuona vizuri. Nitanyanyua hii nywele kama jinsi ambavyo unaona hivi nimenyanyua, kwa sababu nataka upande.
Kwa kutumia hichi kidole. Unaona hichi kidole? Narudisha, naipandisha kwa kutumia hichi kidole. Narudisha kwa kutumia hicho kidole ili nywele yangu iweze kujaa vizuri. Unaona kama hivyo? Alafu hapa mbele nitakuwa naitupa. Yaani wakati natengeneza hii nywele nachana juu, alafu natupa hichi kitana. Nachana alafu natupa hichi kitana. Nachana alafu natupa hichi kitana. Baada ya hapo sasa nitaingiza kidole kama unavyoona. Lakini wakati naingiza hichi kidole pia nakuwa naisukuma nywele irudi nyuma kidogo. Naisukuma nywele yangu irudi nyuma kidogo, inategemea. Kama nitataka tu irudi sana pia nitaisukuma sana. Lakini kwa sasa hivi sitaki irudi sana, nataka tu kidogo kama hivi. Hapo huku pia nitakuwa kama naisogezea mbele kidogo. Alafu nitaikatisha kona. Kitana changu hichi nitakichukua nakipitisha juu ya sikio kama hivyo ambapo umeona hapo. Nakipitisha juu ya sikio. Sasa hapa nataka nipa design kidogo. Kwa nitaigawa nywele yangu kidogo kama hivyo, nyingine itaenda huko na nyingine nitairudisha hivi. Hii inayoenda huku nitaitengenezea hivyo. Alafu hizi kwa sasa hivi nitaziweka tu hivi. Nitaipeleka nywele yangu kama naipeleka. Unaona hichi kidole gumba hichi, wakati nachana hapa, kidole gumba kitazuia hapa. Unaona? Kwa naweka hapa, kidole gumba kinazuia hapa. Naweka nywele yangu, kidole gumba kinazuia hapa, alafu napita nayo kama hivyo. Nitapitisha hapo, nitapitisha hapo hivi. Sawa eh? Nikija hapa hivi nitapitisha hapo, nitaweka kama hivi. Kama hivyo. Endelea tu kuangalia mpaka mwisho, naamini kuna kitu utajifunza siku ya leo, na kama utajifunza basi naomba uniandikie hapo chini kwenye comment umejifunza nini, na kama unatamani kujifunza kitu kingine basi niandikie hapo chini kwenye comment utatamani kujifunza nini. Hii ni malenga watu wenye saluni ambao wana saluni lakini ambao mtu hajui kuchana, amefungua saluni ndo ameanza, amejiamini na akasema tu ngoja nifungue saluni nitaendelea kujua huku na saluni yangu. Kwa hiyo hii itawasaidia sana. Baada ya hapo nitachukua povu langu, nitachukua tu povu kidogo kwa sababu sitaki kutumia povu jingi ili nywele za mteja wangu zisikakamae, kwa sababu kesho nitakapotaka kuchana nitaki basi nywele ziweze kukakamaa. Nitampaka povu kama hivyo unavyoona hapo. Jamani, hii video kama imekusaidia usiache kushare na mwenzako aweze kunufaika kwa kupitia hili somo. Naomba ushare, tunaomba ulike, tunaomba ucomment ili tuweze kupata nguvu ya kuwatengenezea video nyingine. Basi baada ya kumaliza, mteja wetu ndio huyu, amependeza kama hivi, tabasamu kidogo, umeona? Umeona eh. Na baada ya hapo tutamspray kwa ajili ya kuipa nywele yake mng'ao zaidi kama hivyo. Tuna spray. Unaona tulivyomaliza kuspray nywele yake ilivyong'aa. Hii hapa ni spray ambayo kwa ajili yake ni inasaidia tu nywele.
Zishine. Katika spray kuna spray tofauti tofauti, tutakuja tena kuwaletea hilo somo la spray. Kwa hiyo spray ambayo tumepulizia siku ya leo ilikuwa tu inasaidia nywele iweze kushine kama unavyoona nywele yake ilivyo shine hapo. Naamini amependeza. Karibuni sana, msiache kushare, msiache kulike, msiache kucomment channel yetu ili tuweze kuwaletea madini kama mnavyoona hapo, tunawaletea madini tofauti tofauti.